Na huku hayo yakijiri ni kwamba familia za vijana wanne ambao bado hawajulikani waliko kwa siku 22 sasa zinaishi kwa hofu zikitafakari kuhusu hatma ya wana wao. Steve Mbisi Kavingo, Martin Nyuko Mwau, Kalabi Mwema na Justus Mutumwa walitekwa nyara katika mtaa wa Mlolongo tarehe 16 na 17 Disemba mwaka jana, na hadi leo juhudi za kuwatafuta zimeambulia patupu. Francis Ode alitembelea familia zao na kuandaa taarifa inayofuata sasa.
Ni siku 22 sasa tangu Steven Mbisi Kavingo mwenye umri wa miaka 35 kuchukuliwa na watu wasiojulikana na kutoweka katika mtaa wa Mlolongo, eneo la Gathangaita, bado hajapatikana hadi leo. Chumba chake kikisalia kufungwa baada ya yeye kutoweka. Majirani wanasimulia alivyotekwa.
Kuna majamaa walikuja wanne, mmoja amevaa blue, mwingine pink na huyo mwingine alikuwa amevaa red. Wakamchukua, lakini sisi hatuku notice, ilikuwa kitu ya urgent. But walikuwa jamaa wamevaa kofia na mask. Sasa unge notice mtu na ungeanza kuchukua kamera juu ilikuwa kitu ya haraka haraka. Kuna mwenye alikuja na gari akapark, kuna wenye walikuwa washaingia already wakiwa huko chini wakakuja na miguu. Akuja akasimamisha gari, sijui ni kuwapigia simu aliwapigia ama kulienda aje. Sasa venye gari ilisimama 1 minute wakaingia ndani wakafunga milango na wakakimbia wakaenda.
Steven alikuwa ametoka kuoga na mkewe alikuwa katika chumba cha kulala alipokumbana na wanaume wane, anasimulia kwa njia ya simu.
Steve alikuwa anaoga, mimi nilikuwa kwa bedroom, nikasikia mtu ameingia kwa nyumba. Mimi kwa mlango ya bedroom kuangalia, nikapatana na msee fulani hivi mkubwa mkubwa kidogo, light skinned. Akaniambia nilale kwa bed, nisijaribu kumwangalia. Aya, au wengine watatu wakamwambia vaa nguo haraka kijana, nilivalishwa nguo haraka haraka, wakambeba wakaenda na yeye.
Kuna gani?
Kila mtu hapo alikuwa na handgun.
Wenzake watatu Martin Nyuko Mwau, Kalabi Mwema na Justus Mutumwa walitekwa siku moja kabla ya Steven Mbisi kutokomea.
On Wednesday date 18 hapo 6 17. Sasa ndio alibebwa, tulisikia naye alibebwa. Huyo Steve Kavingo na wengine sasa wako wanaume wanne, wote ni marafiki na wote wanafanya tu biashara.
Biashara gani?
Biashara, huyu brother yangu anauza bags, huyu Steve Kavingo anauza sijui viatu.
Familia ya wane hao ikiwa na hofu kuhusu waliko wana wao.
Nipate tu brother yangu nimuone, Kalani Mwema ako wapi? Na tunashindwa alikosea nani, alikosa wapi ndio abebwe.
Sijui brother yangu mali yuko. Mamake amepata na pressure, amelazwa hospitali Mwingi level 4 sababu ya kijana yake. Babake bado ako worried, ajui kijana yake ako wapi mpaka wa leo.
Walikuwa na shida pamoja, walikuwa wanafanya kazi pamoja.
Kazi gani?
Steve alikuwa na gari, yeye alikuwa na pikipiki.
Licha ya familia hizi kuripoti katika kituo cha polisi cha Mlolongo na makao makuu ya DCI Athi River, polisi wanadai hawana taarifa zozote kuhusu waliko na kuwa wanachunguza matukio haya. Ni katika lango hili ambapo Steven Kavingo angechukuliwa na wanaume zaidi ya 4 wakiwa wamejifunika vitambaa wasionekane sura. Hadi sasa asijulikane wapi yuko na iwapo yu hai au la. Maswali yakizidi kuibukia, ni akina nani ambao wanawateka nyara vijana nchini Kenya? Sura zao ni za kina nani? Majina ni yepi? Na iwapo serikali inalijua hili au la. Ode Francis, runinga ya Citizen, Mlolongo, Machakos County.